Tulia, hela yako unapewa vitu vidogo. Ba.
Kwani kaka shida ya nini? Mbona unamshika hivyo ndugu yangu?
Oh, huyu sijui ndugu yako sijui nani anatuletea mazoea ofisini kwetu. Mara kwa mara anakuja anakula alipi. Leo nimeamua sasa nimfuate. Kwanza tunataka tuletee tupe hela yetu, sawa? Alafu cha pili usilete mazoea ofisini kwetu. Mwanzo leo, mwisho leo, bila hivyo tutakuja kukuumiza. Sijui unanielewa?
Oh, nimekuelewa basi. Tulia basi.
Ndo kuja ofisini kwetu, sawa?
Tulia basi. Hela unapewa.
Kwani unamdai shilingi ngapi?
Tunamdai shilingi 5,000, tunahitaji pesa yetu.
Kwani Butua, wewe unashindwa kuja kula hapa nyumbani?
Nilipie hela mama. Maswali maswali mengi nimekabwa. Mtu wenyewe anaonekana kama ile. Kwa hiyo bora nilipie mambo yasiwe mengi.
Utulie kuja ofisini kwetu tutaki. Sijui unaelewa?
Basi usimpige kangu, hela yako hii hapa.
Nisikilize mlevi. Mwanzo leo, mwisho leo kuja ofisini kwetu, sawa? Sawa?
Sawa.
Takuweka ngumi mimi.
Basi jamani nenda.
Kwa hiyo.
Unajua mtoto wa kiume akiwa na bombe 5,000 hata inoge, hata inoge. Jitu refu linataka hela linalipia mwanaume mwenzie kwa sababu 5,000. Sasa 5,000 inasaidia nini? 5,000 mimi nikienda sehemu fulani si 3,000 afu nabaki na 2,000 tu.
Butua ndugu yangu, zile ni biashara za watu. Usiende kufanyia mchezo. Wewe ukiwa na njaa rudi hapa nyumbani ule. Unatutia aibu.
Wewe usijifanye mwema, hauna wema huo. Usijifanye mwema wewe. Umevaa ngozi ya kondoo wakati simba mtu. Wema hujengewi kwa pesa. Wema unajijenga wenyewe. Nimesahau nyama wewe.
Njoo basi upumzike ndani.
Ah, we koma we. Kapumzike wewe, wewe usipumzike, kapumzike wewe.
Natembea kwa miguu, viatu vimepasuka, mtaa wangu ni mweusi,
Jamani.
nuru imezama, jua linapozama.
Wewe Cheusi, toka ndani.
Makonde, hata kama unanidai ndo kelele zote hizo ndugu yangu, au unataka kuniaibisha kwa majirani ili wajue nimekupa kwako?
Yaani nimekosa hela mandazi. Nimekaa nimefikiria kumbe mimi kuna mtu ananidai. Ndio huu niliokuja naomba hela mimi nikanunua vitu nile.
Sasa nisikize Makonde, wewe nenda gengeni, kabla hujafika tu mimi nishafika nikuletee hela yako.
Sasa sitaki kukupa shida. Hapa hapa nilipo kabla sijatoka naomba hela yako.
Wewe naye si unajua hapa naenda benki mara moja kutoa hela yako nikuletee.
Wewe una hela gani ya kuweka benki bwana? Nigaie hela yangu. Sitaki nimuite bwana wako. Na ugomvi haujui. Naomba hela yangu. Cheusi, naomba hela yangu. Ulipokuja nilikwambia. Nilikuambia Cheusi, usitaki kunipandisha mashindani Cheusi. Naomba hela yangu, sitaki ndani ujue. Naomba hela yangu, bwana wako nitamuita nijue ajue kwamba wewe mimi nakudai.
Hapo unafika mbali. Sasa bwanangu anahusika vipi na hiyo hela yako? Hela yenyewe 2,000 unanidai, ashike lako.
Aha. Kumbe hela unayo eh? Sasa sikiliza. Hiyo hela kaa nayo.
Unaniachia au?
Nikuachie humu kwa ndugu yangu. Si bora nipeleke kwa watoto yatima nijulikane nina pepo kwa Mungu. Hiyo sikuachii, yani hiyo ninaanza shengesha leo hiyo mwanzo. Nahakikisha wewe unajuta kwa nini ulikuja kukopa kwangu. Nahakikisha unakuja kunilipa hela, umejifunza. Leo sipati tabu kwenda kukopa magenge mengine. Yaani hili shengesho nilokufanyia bado. Yaani utakoma kunikopa mimi, utakoma. Yaani mpaka ninakuja kuchukua hela wewe. Yaani umejifunza. Hiyo hela kanayo. Ninakuja tena kesho. Yaani shengesho nitakuwa hii leo mwanzo. Sijui inaisha lini hii bifu. Kwa heri.
Nitakoma mimi kukopa kwa Makonde jamani. Da.
Yaani kaka, huwezi amini, yule dada ameamua kumtibia mdogo wangu kwa gharama yoyote na kwa kiasi chochote cha pesa. Yupo tayari kumtibia. Nina furaha na nina enjoy sana kwa muda huu.
Kwa hiyo kuhusu mchongo wetu vipi?
Kaka, mimi jukumu langu lilikuwa ni kumtibia mdogo wangu na msaada tayari ushafanyika kwa dada huyu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona tunafanya makosa kuziposti zile picha zake.
Tulikuwa tunafanya jambo sio sahihi. Lakini yule dada moyo mzuri sana. Ameamua na kadhamiria kunisaidia. Kwa hiyo hakuna haja ya ule mchongo, kwa sababu na zile picha nimeamua kuzifutilia mbali.
Sasa atamtibia mdogo wako au ndo atakupa hela umtibie mwenyewe?
Sasa kaka, kwani ule mchongo tulikuwa tunaufanya kwa sababu ya nini? Lengo si ni kumtibia mdogo wangu? Na tayari kashapatikana mtu wa kumtibia mdogo wangu. Sasa ina haja ya nini kuendelea na huo mchongo? Na huyo huyo mtu ambaye tunataka kumfanyia huo mchongo ndo anaenda kumtibia mdogo wangu. Sasa uone tunafanya si kitu sio fair.
Lakini kama unakumbuka vizuri, ile siku tulikuwa tunafanya mahesabu, palikuwa hela ya kwangu na ya matumizi yako wewe binafsi. Kwa hili yeye akimtibia mdogo wako, wewe utaishije? Na mimi vipi nitaishije?
Sahau kabisa kuhusu huo mchongo. Na sahau kabisa kuhusu hizo hela. Mdogo wangu anaenda kupona.
Una akili Laida? Mbona umeenda nje na makubaliano yetu? Na mimi hiyo hela tayari nishaiwekea mipango. Je, nitaipataje hiyo hela? Sasa nisikilize Laida. Kuanzia leo tusijuane. Wewe fanya mambo yako na mimi nitafanya mambo yangu. Unafiki mkubwa wewe. Saliti.
Inaniuma sana kila nikimwona mtu ambaye nilomkosea, namuona mbele ya macho yangu, namuona na kila anachokipitia, kwa hiyo nakuta inanigusa sana moyo wangu. Mimi nakuomba ukae chini, ujue jinsi gani ya kwenda kumuingia Butua na kuongea naye ili arudi kama zamani, kwa sababu ni dhambi kutenda kosa na kumuona mtu ambaye uliomtendea kosa bado ana survive ni kosa pia, na kwa Mwenyezi Mungu tunaandikiwa dhambi. Ni bora tutubu mapema.
Ni kweli, ila sasa vipi kuhusu Wini?
Habari za Wini achana nazo, kwa sababu ni mwanamke ambaye hajali kuhusu hilo, na kati yangu mimi na wewe ndo tunaoumia. Kwa hiyo inabidi sisi tujinusuru kwenye hii dhambi. Wewe kaa uongee naye basi, mimi nahisi atakuelewa.
Ni kweli, hata mimi sipendi kwa yale alofikia Butua. Inabidi nikae naye, niongee naye, arudi katika hali yake ya mwanzo.
Basi sawa, wewe jitahidi sana, mimi nakutegemea.
Sawa, nitajitahidi.
Karibu.
Asante. Samahani, nimemkuta Rene?
Hapana, Rene amehama.
Amehama?
Eh, amehama juzi usiku.
Sasa wanahamaje bila kunipigia, bila kunipa taarifa?
Ah, kikweli sijajua, maana pia yenyewe uhamaji wake ulikuwa ni haraka sana.
Unaweza ukaniambia amehamia sehemu gani?
Ah, sasa kwenye sehemu gani ndo sijajua.
Okay, asante. Ah, samahani pia. Kaone maskini ya Mungu kaka watu. Sijui sasa hivi maisha akana kamechanganyikiwa hadi polini kanalala.
Unanichokonoa. Unanichokonoa. Unanichokonoa.
Jamani, sasa alikwambia na shida na yeye nani? Mimi nimekuja hapa nimekukuta umelala polini, hau kingatwa na nyoka. Kwa mtu kuongea labda anakuonea huruma, unyanyuke uende nyumbani, unaona kama vile anakushobokea. Jamani, binadamu hamna hata jema.
Oa, nimeshachoka.
Choka kusikia neno maumivu kwenye moyo wangu, na ndio maana najiepusha sana na nyinyi jinsia yenu. Nimechoka, mniache. Wewe unataka nini na kinguo chako kama unaenda Sugar Ray? Unataka nini kwangu? Minywele lekaishuka, unataka nini? Toka, toka.
Sasa mimi nataka kukukaa hapa, nilikuwa tu nakwambia ujitahidi hapo unyanyue miguu yako uondoke, maana hapo ulipokata hapa kufai ndugu yangu. Sawa, maisha huna. Sijui ndio kitu gani kimekuchanganya sasa hivi.
Eh bwana, toka bwana.
Ndio naenda.
Mwangalie matege yale kama yao ya ukwasi, mchezaji wa Young Africa na Young Africa. Yao ya ukwasi we. Ah, yao ya ukwasi atafikiria vibaya. Mitege yako kama yao ya ukwasi. Yama.
Usijali, nipe tu hizi siku mbili tatu, nitakupa hiyo pesa na mdogo wako atapona kabisa, nakuhakikishia.
Sawa, lakini jambo kama siliamini kwa sababu hofu yangu ipo wapi? Nahofia kwamba nitalilipa vipi hili deni kwa sababu sina kazi na hamna chochote nilichokifanya, kwa sababu kazi yangu mimi nayoifanya ni hii ya IT, na hii kazi ya IT mpaka kuja kupata mchongo aisee inachukua muda sana.
Usijali, haina haja hata kunilipa. Mimi nitakupa hizo pesa umpeleke mdogo wako akatibiwa apone, ila ukiwa na shida yoyote nifuate, uniambie mimi nina shida moja mbili tatu, nitakusaidia. Usitumie njia uliotumia kupata pesa kwangu, ni njia mbaya sana. Nimefanya haya yote kwa sababu nimeona hali ya mdogo wako ni mbaya sana, ndio maana nakusaidia, ila mtu mwingine ungemfanyia hivi ungeishia pabaya sana.
Nashukuru na sijui nikushukuru vipi. Nashukuru sana.
Usijali, tuko pamoja, mimi nitakusaidia. Kuwa na amani.
Hivi wewe mwanaume usiokuwa na haya wewe. Yaani unakaa mjini kwa sababu ya kulelewa. Na tena sio laiti ungekuwa unalelewa na watu wakubwa. Unalelewa na mtoto mdogo. Eti unajishobosha. Sikiliza nikwambie, umeelewa wewe? Mimi yule unaosimama naye, maana nimekuona tu juzi unasimama naye Kamila yule unajichamvua, yani unajichika kama yule mwanamke wako. Nisikilize. Yule pale mwanamke wa mtu. Yaani yule ameolewa. Ameolewa na ndugu yangu, yani yule wifi yangu. Sasa mimi ninavyokuona unakaa naye, kaa naye unanishobokea shobokea. Hayo mazoea mimi siyataki.
Sawa dada, lakini mbona mimi na Kamila tuna mazoea mabaya? Mimi na Kamila ni marafiki tu, hamna kinachoendelea zaidi ya maongezi ya kawaida. Unanifikiria vibaya tu, lakini mimi Kamila sina mahusiano naye, hatujawahi kupendana kabisa. Nikuhakikishie kwa hili, Kamila mimi kaamua kunisaidia tu kwa sababu kutokana na matatizo niliokuwa nayo, lakini sina baya naye kabisa. Na kama ikiwezekana, naomba kuongea na kakako ili asije akanifikiria kwa umbali zaidi.
Yaani unaongea kabisa mwanaume. Eti nilikuwa na shida na nisaidie. Yaani mwanaume unalia shida kwa mtoto wa kike, si umama huu. Wewe kama kweli una shida, kuna mashirika ya misaada. Wewe ungeenda ukalilia shida. Imezidi, nenda kwa watoto yatima, wewe ukilia tu unasaidiwa. Eti nina shida na nisaidie. Afu sikiliza, siku zote kuna urafiki wa mwanamke na mwanaume. Wewe unanishobokea yule. Unaona kwao kuna hela. Ndio maana unanishobokea utapata 100 200. Sasa nisikilize. Wewe mimi hunijui. Nikiona unamfuatilia yule tena, hata kama kwa bahati mbaya umekutana naye, ndio utanijua mimi vizuri.
Usiojue sasa na usiku wa giza dadangu. Hakuna baya lolote linaloendelea kati yangu mimi na Kamila zaidi ya wema tu na kusaidiana misaada ya hapa na pale. Hofu yako tu dadangu.
Sasa mimi ndo nakwambiaje? Mimi si ajali yote. Yaani nakwambia yule sasa hivi muone kama virusi vya corona. Yaani nikaa naye mbali. Sasa siku nikikukuta naye na kuitia mwizi na kuokotea mawe, ndio utanijua mimi ni nani. Mjinga mkubwa. Eti unakaa mjini sababu ya kulelewa. Si ushamba huu. Dume zima tahibu.
Mwizi tena?
Jadi kijana mtanashati, Macho yake yameshika nuru ya dhati, mpole wa moyo, huruma yake ni chembe, lakini mapenzi yamemweka kwenye
Nani?
Oh, Chari Chari we, kwa nini moyo wako uteseke? Ulimpa kila kitu, lakini bado amevunja.